Mtazamaji, kwenye sehemu yetu ya pili ambapo tuna yale makala ya TEKNOHAMA kila siku ya Jumatatu, na hii leo basi mwanahabari mwenzangu ambaye ni Willy Lusige anatujuza kuhusu programu moja nzuri sana ambayo inayolenga kuwanasa wezi. Ni wezi wa aina gani? Hebu tupate makala hayo.
Kadri jinsi siku zinavyosonga ndivyo idadi ya watu inavyoongezeka duniani. Wingi wa watu umeleta wingi wa matukio ukiwemo uhalifu. Mojawapo ya sekta zilizoathirika sana na uhalifu ni sekta ya usafiri, hasa ule wa bodaboda. Wizi wa pikipiki umeongezeka ambapo pikipiki huibwa na kuuzwa kwingineko, nyingine zikibomolewa na kuuzwa kama vipuri. Hayo yote yatatumbukia katika kaburi la sahau baada ya uvumbuzi wa programu ya kipekee ya kupambana na wizi wa vifaa vyovyote vile vya kielektroniki.
Haitatusaidia sisi hapa Kenya, itasaidia globally.
Kutokana na upana wa programu hii, tutatumia tu mfano mmoja wa jinsi wanavyozisajili na kuzitambua pikipiki zilizoibwa.
Sisi hatudeal na pikipiki peke yake, tuna deal na vitu nyingi.
Kwa sababu za usiri wa programu hii, baadhi ya habari kuhusu mfumo unaotumika zitabakia kuwa siri.
Una capture the photo of the motorbike, you give us the frame number, the chassis and the owner.
Programu hii ina uwezo wa kuhifadhi data za vifaa vya kielektroniki kote duniani na kutengeneza nambari ya siri ya kila kifaa ambayo inatumika kutambua kifaa hicho kinapoibwa.
Tunatoa kwa hiyo number plate ya pikipiki, alafu tunaibadilisha kwa teknolojia yetu ambayo haiwezi eleweka na mwizi.
Ina uwezo wa kutambua pikipiki hiyo ilinunuliwa lini, imekuwa ikiendeshwa na nani na huwa inatumika sana katika maeneo yepi. Pia ina uwezo wa kuzuia kusajiliwa kwake katika taifa jingine kote duniani baada ya kusajiliwa katika taifa la kwanza.
Hata ukibadilisha number plate, utoe number plate ya Kenya uweke ya Burundi, frame number hiyo itakutambua wewe ni mtu wa Kenya.
Programu hii ina uwezo wa kutambua ikiwa gari au pikipiki au kifaa chochote cha kielektroniki kilichoibwa kimebomolewa na kuuzwa kama vipuri, na ina uwezo wa kutambua vipuri hivyo kwa kutumia teknolojia sawia na ya muda wa maongezi ya simu.
Tutakupatia namba yako specially kama ya scratch card, kama ya kuload airtime. Sasa ukishapewa hiyo namba yako, unaiandika kwa pikipiki yako hapo mbele. Hiyo namba ndio inakutambulisha kwa kila town yenye utafika.
Hayo 9, 10 ni kuwa ina uwezo wa kutambua mhalifu yoyote duniani kule anakotoka, anakoishi, mienendo yake na ikiwa anatumia kitambulisho bandia.
Tutaunda code fulani, serial number yetu ya siri, ambapo itatambulisha huyu mtu kama aliwahi register kwao.
Watakaonufaika zaidi ni watakaoibiwa simu, maana hawatohitajika kwenda katika kituo cha polisi, bali watakuwa wanaingia mtandaoni au kupitia programu hiyo iliyoko kwenye simu kutambua mwizi ni nani na wapi simu yao iliko.
Tunataka kupatia mwananchi uwezo wa kutambua wizi.
Sasa programu hiyo ipo katika hatua za mwisho za kukusanya data muhimu za vitu mbalimbali na usajili wa vitu hivyo. Ole wao majangili kutokana na programu hii, sasa itakuwa rahisi kwa kubonyeza kitufe kuweza kufahamu walichoiba, kule walichokiuza na kule waliko. Willy Lusige, KTN News, makala ya TEKNOHAMA.